Karibu kwenye simulizi inayokwenda kwa jina la Endless Love. Katika maisha yangu sikutegemea kama naweza acha kila kitu nyuma na kujikita kwenye mapenzi. Sikutegemea kama kuna baadhi ya watu watakuwa hawapendi kuona watu wakipendana. Sikutegemea kama hata mama yangu anaweza kuwa adui wa penzi langu. Naitwa Lucas, baba yangu ni Muitaliano na mama yangu ni Mrangi. Tulizaliwa wawili, mimi na kaka yangu Levis. Sijui ilikuwaje mpaka baba yangu akakutana na mama, lakini nilipofika kidato cha 4 baba aliondoka nchini na hakurudi tena mpaka leo. Lakini kabla ya kuondoka aliacha nyumba kubwa 3 na kampuni 2, zote ni za kitalii pamoja na duka kubwa la hardware. Zile kampuni moja aliweka jina langu na nyingine jina la kaka yangu. So tulipomaliza chuo sikuwa na haja kutafuta kazi, nikawa naendeleza tu kampuni tulizoachiwa. Kiukweli nilikuwa muhuni sana, ila kakangu yeye alioa mapema mno na alikuwa akiheshimu sana ndoa yake. Ila mimi sasa, I say, hakuna sketi iliyopita mbele yangu nikaiacha salama. Mimi ni handsome, kwa hilo najikubali, maana si unajua tena mambo ya uchotara, alafu kidogo pesa haipigi chenga. Kwa hiyo wanawake wengi walikuwa wakiileta wenyewe tu, yani hata sometimes sina mpango wa kumtongoza, unakuta yeye mwenyewe anajitongozesha. Na kiukweli sikuwahi kulaza damu. Mwanamke anaipita kwenye anga zangu, nilikuwa napita naye. Nilikuwa nina sekretari wangu alikuwa ni Muhaya, yani ule mdada kajaliwa umbo, akawa anajilengesha lengesha, nikapita naye. Sasa ni kama akawa anataka kuwatambishia marafiki zake kuwa mimi na date naye. Weekend moja akaomba tutoke out twende swimming. Sikukataa aisee, alivaa ovyo mno ukizingatia mimi ni mwanaume tena lijari. Nikajikuta nimeingia na tamani, nikamsogelea nikamshika kwa mahaba. Jamani, alinitoa mikono yangu kisha akaanza kuropoka. Kama unanipenda kweli twende kwetu, twende ukatoe mahali unioe, mimi sitaki kuchezewa chezewa. Kumbe alikuwa anafanya vile kwa makusudi, maana marafiki zake walikuwa eneo lile lile. Nilipanic, nikaondoka nikamwacha hapo. Sikutaka kujua atarudi na nini, maana huwezi ukanivunjia heshima alafu nikawa na kuangalia tu. Nilivyoondoka kumbe nilisahau simu. Baadaye jioni nikarudi kuulizia, ila hakuna aliyeiona. Nikaona isiwe shida. Kesho yake nikajisemea nita renew line ili baadhi ya mambo yangu yasifeli. Kweli kulipopambazuka nikaamkia kwenye maduka ya Tigo, maana nilitamani ni renew line kama kuna uwezekano wanirudishie contact zote pamoja na SMS zote nilizowasiliana nazo. Ikibidi ziwe kuanzia miezi 3, maana kuna ambazo zilikuwa za muhimu sana kwenye shughuli zangu. Wakaniambia niende polisi nikachukue loss report kisha nirudi. Kweli nikaenda polisi, ile narudi kwenye ofisi ya Tigo nikapokelewa na mhudumu wa kike. I say, yule dada nilijikuta natamani kumtazama muda wote. Yaani sijawahi kuvutiwa na mwanamke kama nilivyovutiwa kwa huyu. Nikaomba anihudumie, akaniambia taarifa zangu anazo, nikalipa kiasi alichotakiwa ili kurudisha mawasiliano yangu pamoja na kurenew line. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu nilikuwa naona kama muda unaenda haraka haraka, maana sikutamani yule dada amalize kunihudumia. Baada ya kama nusu saa akawa ameshamaliza kila kitu. Kiukweli moyo wangu haukuwa unataka hata kidogo kuondoka eneo lile. Nilikuwa natamani kumtazama yule mwanamke kila sekunde ya maisha yangu, mpaka nikajikuta nimenunua na simu, na ni kitu ambacho sikupanga kufanya, ili mradi yule binti aendelee kunihudumia. Aliniuzia simu, nikawa sina cha kufanya tena. Nikamwomba namba za simu, hakutaka, akaniambia hawaruhusiwi kutoa namba binafsi, labda ya kampuni. Nikamwasa sana kuwa yeye ndio kanihudumia, naomba namba zake ili kama kuna tatizo likitokea yeye atakuwa mwepesi kuelewa, maana yeye ndio alinihudumia. Alikubali japo kishingo upande. Kuanzia natoka pale kwenye duka la Tigo, akilini mwangu ilikuwa inatembea picha ya yule dada, na mbaya zaidi sikumuuliza hata jina. Yaani alikuwa na vigezo vyote nilivyovipenda. Kwanza mweupe, maana mimi na familia yangu wote ni weupe, kwa sikutaka mke mweusi. Alafu ni mwembamba, alafu Mungu kamtunuku kidogo, nyie acheni. Alinivuruga mno. Kila dakika na sekunde nilikuwa namwaza yeye tu. Akili yangu na moyo wangu niliuacha kwenye duka la Tigo, nikamsave my queen. Ilifika jioni nikampigia. Mara ya kwanza akawa hajapokea. Moyo wangu ulikuwa unaenda mbio mno. Akili ikanituma labda ni mchumba au mke wa mtu. Nikapiga tena akapokea. Niliposikia sauti yake, moyo wangu ulikuwa unaenda mbio mno, yani nilikuwa nasikia furaha mno. Nani mwenzangu? Akaniuliza. Nikajieleza mpaka akanikumbuka.
Hivi unaitwa nani? Nikamuuliza. Naitwa Beatrice. Akanijibu. Nikamwomba Jumamosi aje nyumbani kwangu, kuna sherehe ndogo. So nikamwalika akakubali, kisha tukaagana. Kiukweli hakukuwa na sherehe wala nini. Nilitaka kupropose, yani kumwambia kama nampenda. Nikajiandaa kiakili na kila kitu. Nikaagiza vitu kwa ajili ya small party yetu mimi na Beatrice. Nilimwamini mno na nikaamini kuwa atakuja. Tulikubaliana aje Jumamosi saa 8 mchana, akakubali. Mpaka siku yenyewe nikamkumbusha, akasema atakuja, ila muda ukafika nikawa na matarajio makubwa mno, akawa hajaja. Nikawa napiga simu akawa hapokei. Sijui nilipatwa na nini. Nikajikuta nimekuwa hospitali. Pembeni yangu yuko mama yangu na kaka yangu. Sikuwa naweza hata kuongea, nimekaa tu, hata sitingishiki. Mara nikasikia simu yangu inaita. Alikuwa nayo mama yangu, akapokea yeye. Nikawa nasikia tu mama anajibu, samahani, mhusika wa simu ni kama amepata na mshtuko, kwa hiyo yuko hospitali. Sikujua anaongea na nani. Baada ya kama lisaa mwana Beatrice huyo hapo. Sijui nilipata wapi nguvu, nikajikuta nachomoa drip nikaenda kumkumbatia yeye mwenyewe. Alijikuta ameshangaa hadi yeye. Pembeni kulikuwa na nesi ananihudumia, naye alishangaa. Akawa katulia, haelewi kwa nini nimemvamia na kumkumbatia. Nilimkumbatia kwa dakika kadhaa kisha nikamuuliza, kwa nini uliniahidi utakuja kwangu alafu hukuja? Akawa katoa macho. Naona kabisa kashindwa hata kujibu, kashikwa na bumbuazi, hajua nijibu nini. Mara mama yangu akaingia, akashangaa kuniona nipo sawa wakati aliniacha sina hali. Mama, uliniambia kwamba unatamani nioe, sasa naoa mama, mke wangu ndo huyu hapa. Mama alitabasamu tu akatuacha, lakini ni kama Beatrice hakuwa anaelewa chochote kile kinachoendelea. Kweli siku hiyo nikaruhusiwa, nikamwomba Beatrice aende na mimi kwangu. Hakutaka, akadai ameomba ruhusa ya muda mfupi mno kazini. Nikamwelewa, akaondoka zake. Nikaanza kumfuatilia, lakini hakuonekana kuvutiwa kwa karibu na mimi, na hicho kitu kilikuwa kinanitesa sana, maana mimi nishazoea kushobokewa na wanawake na hakuna mwanamke ambaye mimi nitamtaka alafu akakataa. Kwa nini Beatrice mimi hanitaki na haonyeshi nia yoyote ile juu yangu? Siku moja nilisema nitashinda kazini kwao mpaka nijue kwa nini hanitaki. Nilienda asubuhi, sikuingia ndani, nikawa nazunguka tu maeneo yale ili walau nimuone, ila hakutoka hata nje mpaka saa 5 asubuhi. Nikasema nimfuate. Kabla sijafika kuna mdada akawa amefika. Wakati huo mimi niko nyuma yao na hawajaniona. Nikawa namsikia mwenzake anasema, kwanza wanaume wazuri ukute alafu wana hela nyingi, yani hawatuliagi. Kwa hiyo rafiki yangu sikushauri. Alimwambia hivyo. Nikaona huyu anamjaza mwenzake ujinga kwamba anikatai. Nikawasogelea mpaka walipo, walishtuka. Yule shosti mtu akatuacha. Binti akawa anaona aibu, hawezi hata kuniangalia. Mama, ni kweli unitaki au unapangiwa tu na huyo mwenzako? Nikamuuliza, hakunijibu. Ila mimi nakupenda kweli, ningekuwa sikupendi nisingekufuatilia kiasi hichi mrembo. Hakunijibu, akaniambia anaomba akanywe chai. Nikamwomba niende naye ila hakutaka. Akanywa chai akamaliza. Sikujua kama alichoropokea wapi. Nashangaa simuoni. Nilimsubiri ila alishajua namfuatilia. Ni kama akawa ananikwepa. Nilipambana sana mpaka mwisho nikaona isiwe kesi, kama Mungu kapanga we wangu atakuwa tu, na kama hajapanga ndio basi tena. Nikaacha kumsumbua maana nilihisi hatakuwa na amani, na sio jambo jema kumfanya mtu ninayempenda asiwe na amani. Nikawa nikimisi na msubiri sehemu ambayo nahisi anapita, na muangalia kisha naondoka zangu. Sometimes namuona yuko hai na kunipa nguvu, ila nikajisemea kwa kuwa ninampenda acha niheshimu maamuzi yake. Siku moja nikapata kazi ya Arusha, nikaenda kuna hoteli nilifika. Sasa siku ya kwanza ikapita. Siku ya pili nikamwona mtu kama Beatrice, ila nikajisemea nikokuwa namwaza sana. Kesho yake kweli nilithibitisha ni Beatrice. Nikaenda kuomba reception nibadili chumba, nikae karibu na chumba alichopo Beatrice, wakakubali, lakini muda wote hawakujua kama nipo eneo lile ambalo yeye yupo. Walikuja wanawake wawili na wanaume wawili waliokuja na Beatrice, na sikujua wamekuja kufanya nini. Nikamfuata yule binti alikuja na Beatrice, nikampa pesa, nikamwomba ampange Beatrice aje kwenye holi ya ile hoteli saa 2 kamili usiku. Kwa kuwa nilimpa pesa kukataa, nikaenda kutafuta watu wapambe ile sehemu kidogo. Nikaandaa viti viwili na pete, yani nilisema bora nijaribu tena, bahati yangu huende ikakubali. Moyo wangu bado nilikuwa nina imani kwa Beatrice ndio halali yangu. Ule muda ambao nilipanga na yule binti kwa Beatrice aje holini ukafika.
Nikazima taa nikajificha sehemu ile Beatrice anaingia, taa zikawa zinawaka na kuna maneno yakawa yanapita kwenye projekta kubwa. Maneno yalikuwa yamepita, yalikuwa yameandikwa I love you Beatrice. Ni kama Beatrice wangu hakuwa ananielewa kama mimi niko pale. Alikuwa kwenye taharuki na hakujua nani kafanya vile, maana hakujua kama nilifikia sehemu ambayo yeye yupo. Nikatoka ili anione. Alishtuka mno baada ya kuniona, alishtuka sana. Alikuwa kavaa sketi fupi akawa anaishusha shusha. Nikamwangalia tu, nikapiga goti, nikamwambia, "Will you marry me?" Akawa anaona aibu eti akawa anataka kukimbia. Nikamshika, nikamkumbatia, nikamwambia, "Nakupenda Beatrice." Akanambia staki. Nikamwambia tena, "Can you be my wife?" Akaomba akabadilishe nguo na aoge. Nikamwambia iko sawa, mimi nimeridhika na kila kitu na namna ulivyo. Wakati ule akakataa, akawa anataka akaoge abadilishe nguo. Akaomba dakika 10 tu, ikabidi nikubali. Basi dakika 10 zikaisha, ni mimi kila wakati natamani kumuona. Nikasema liwalo na liwe, acha nimfuate chumbani kwake. Bahati nzuri ya kuwa amefunga mlango, nikaingia nikamkuta na kitaulo kama ametoka kuoga, alafu yupo kwenye kioo anajiremba. Alivyoniona alishtuka mno, nikatabasamu, yani kwa namna ninavyompenda nikajikuta mizuka imepanda. Nikamuuliza, si ulisema unakuja kubadilisha nguo? Nilikuwa nakusubiri. Akaona aibu, nikamsogelea nikamshika mkono. Hakutaka maana alikuwa amevaa taulo tu. Nikamvuta, akajikuta amesimama, lakini yeye alikuwa kafocus kwenye taulo lake lisidondoke. Nikaanza kumshikashika na kumkisi, maana sikuwa hata najielewa, ila hakutaka. Nikaishia kwenye romance na alikubali kweli, ila hakutaka kuseksi. So walau nikaanza kujihakikishia kuhusu kummiliki Beatrice. Nilimwomba tupate dina, akaomba nitoke avae, maana muda wote tulikuwa tunakisi ya kuwa ameachia taulo lake. Ikabidi nitoke, akavaa akatoka. Nyie, nilikuwa namuona mrembo mno, yani nikamshika mkono ili kila mtu ajue na mmiliki. Tumetoka tukapata dina, yani muda wote macho yangu yako kwake, yani kila nikimtazama naona kama nimeona kitu cha thamani mno. Sijui alitokea wapi kijana mmoja nilishawahi kusoma naye olevo akaja. Oh, Lucas, yale mambo yako ushaacha. Naona leo uko na chombo kingine. Nikawa najaribu kumcool down, maana kwa Beatrice nilikuwa nimeshafika Kigoma mwisho wa reli. Yaani wewe huwezi kutulia na mwanamke. Nikwambie kitu dada, huyu mwanaume ana pesa. Kama ni kumchuna wewe mchuna, lakini usiweke malengo juu yake. Nikaona Beatrice amepanic akawa anaondoka kimya kimya. Nilimind kinyama, nikamuuliza mshikaji, kwa nini kanifanyie hivi? Akadai kuwa nimezidi kuharibu maisha ya mabinti wa watu, so bora amtahadharishe mapema, maana lazima atanipea alafu nitakuja kumuumiza. Sikutaka kuendelea kubishana na yule jamaa, nikasema ngoja nikamalizane na Beatrice wangu, maana nilishajijua nampenda sana Beatrice. Nimeenda chumbani kwake nikakuta kafunga. Nikaenda receptionist nikaomba wanifungulie chumba cha Beatrice wangu, na kama mnavyojua pesa inaongea. Nikafunguliwa. Nikamkuta Beatrice analia, akaniambia hanitaki niendelee nikamaliza ujana wangu. Nilimwomba yule aliyenifungulia aondoke. Nikaona ufunguo mezani kwa Beatrice. Nikaenda kufunga mlango, nikasema leo nitatumia kila kitu ili malkia wangu anielewe, maana nimempenda mwenyewe. Nikamsogelea akawa hataki nimguse. Nikawa najaribu kuongea naye ila hakutaka hata kunisikiliza. Akawa ananifukuza, ananiambia hataki kuniona kwenye maisha yake. Nikakaa nikasema sitoki mpaka malkia wangu anielewe. Ziba masikio, ila lazima unisikilize. Ni kweli nilikuwa malaya, tena malaya hasa. Sketi haipiti mbele yangu, ila hata kama nilikuwa malaya haimaanishi sina moyo. Mimi ni binadamu, nina moyo na moyo unapenda, na moyo wangu umekupenda wewe sana kuliko unavyofikiria. Huwezi kuamini, mara ya kwanza nilipokuomba uje nyumbani kwangu nilikuwa na expectation kubwa juu yako, na kwa namna ulivyonijibu nilijua utakuja, ila kwa namna muda ulivyozidi kwenda sijui nilipata na nini, ila ninachojua yote ni kwa sababu ya upendo wangu kwako. Nakupenda mno. Kwa namna nilivyo sijawahi fuatilia wala kumlilia mwanamke, ila kwa ajili yako niko tayari hata kutoka hapo nje nikagalagala na magoti mpaka ukanielewa na ukaelewa ninachokitaka. Nahitaji uwe mke wangu na mama wa watoto wangu. Nakupenda sana Beatrice. Nikamwambia, nikaona kidogo amenywea, akawa sasa ananisikiliza. Nikatupa voko za kutosha mpaka nikaeleweka. Nikampa mfunguo wa nyumbani kwangu na michepuko na maeksi wote nikablock. Nikawa na nia ya kuwa mkweli mimi na Beatrice wangu. Nikabadilisha password ya simu nikaweka jina lake kwenye gallery na profile kote nikaweka picha zake. Kesho yake alitakiwa arudi Arusha, ila mimi sikuwa nimemaliza mambo yangu, kwa nikampa funguo za kwangu. Hapo kidogo amani ikarudi. Aliondoka kesho yake kaenda Dar, na mawasiliano yangu mimi na yeye alipamba moto. Yani sikuruhusu wala kujibu namba ya mwanamke wangu wa zamani yoyote. Niliamua Beatrice awe kampani yangu ya kila kitu changu. Muda wangu kukaa kazini uliisha. Kesho yake nikamwambia malkia wangu kuwa narudi Dar es Salaam. Safari itaanza mchana, kwa unaweza kufika usiku. Hakuwa na shida, akanambia hajawahi kwenda nyumbani kwangu, ila ataenda nitengenezee mazingira ili nikirudi nikute mazingira mazuri. Sasa nilifika ofisini usiku, nikamkuta yule sekretari wangu bado yupo kazini. Tumuite Rachel. Akanipa pole, tena pole na safari, ila sikujali maana akili na moyo wangu viko kwa Beatrice. Kuna muda nikaweka simu mezani, kumbe alimuona Beatrice wangu. Akanifuata akaniomba simu yangu ajipigie, maana simu yake haioni. Nikamtolea password nikampa, kumbe alijirushia namba za Beatrice wangu kwenye simu yake. Ila Rachel, nitakuchukia milele. Karibu kwenye simulizi inayokwenda kwa jina la Endless Love. Mtunzi ni Huska. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix, ambao wanapatikana kwa simu namba 0677 0620 12. Msimuliaji wako ni mimi Karen Steve. Basi sijui kama alimtafuta ama la. Mi wakati narudi nyumbani nikiwa kwenye gari nikamwona Beatrice wangu akiwa anatembea analia. Nikashuka na kumuomba apande kwenye gari akakataa. Ikabidi nitumie wanaume wangu. Nikambeba nikamuingiza kwenye gari kibabe. Kufika nyumbani kwangu nikamkuta yule secretary yupo na kikanga kimoja. Akatupokea kwa tabasamu, nikaona hichi ndicho kilichomliza malkia wangu. Nikamshika mkono my love, kisha nikasema kwa ukali kidogo, nimekukataza mara nyingi kuja nyumbani kwangu, na kama ni kazi tumalizane kazini. Mimi ninakaribia kufunga ndoa na huyu unayemuona. Huyu hapa ni mke wangu mtarajiwa. Beatrice, huyu ni sekretari wangu, na sijui ni kwa nini anakuja kwangu na kukaa hivi kama alivyokaa. Nikamtimua yule sekretari maana sikuwa tayari kumpoteza mai wangu kwa gharama zozote zile. Akaondoka. Nikaona Beatrice wangu kidogo ana imani na mimi. Alishinda pale, lakini huyu mwanamke kulala naye ni kipengele. Yani ilikuwa ananipenda, yani anachoniofa ni kisi tu, ila sio kitu kingine chochote. Tulishinda wote jioni, nikampeleka anapoishi. Alikuwa anaishi na dada yake. Ilikuwa ni nyumba ya kupanga, ni chumba na sebule. Yale mazingira sikuyapenda, yani sikupenda aishi uswahilini sana. Mwezi huo nikanunua nyumba kwa jina la Beatrice wangu, nikaenda kumuonyesha kama surprise. Alifurahi sana. Ilikuwa ni double self, ila ilikuwa iko kwenye mazingira mazuri. Nikamwomba akae pale na dada yake. Dada yake akakubali kwa moyo mmoja kuishi pale. Nikawa nampitia kila siku namrudisha kazini. Haki hapa nikaamini mwanaume anatulia kwa anayemtaka, maana muda mwingi nilikuwa busy na mai wangu na hakuwa ananipa sex, ila nilikuwa na amani nikiwa karibu naye. Siku moja sijui yeye alikuwa hot, nyie sikujua kama yuko hot. Ilikuwa nimetulia zangu, naye alikuwa katulia sana, haongei na ni mwongeaji mzuri tu. Nilikuwa na drive nikasema nimshike mkono, akashtuka akanisogelea akalala begani kwangu. Kiukweli kile kitendo kilinisisimua mno. Acheni tu, ukimpenda mtu akikugusa kucha unajikuta unasisimka. Nikaanza kiss, yani siku hiyo nilimuona hajibanibani kama kawaida yake. Nilikula kiss la maana, sikutaka kufanya naye kwenye gari, nikawa nimemshika mkono nikaendesha gari chapo mpaka kwangu. Ile nimefika nikambeba juu juu, nikamuingiza bafuni. Yani niliapia nitamtia alama ya penzi langu, sikuwa tayari asiridhike. Na akaja kukutana na kidume mwingine. Nilimwogesha kwa maaba, yani muda wote anagugumia. Hapo maandalizi bado. Hata mimi sikuwa na hali, ila nilisema lazima mpaka nihakikishe tunda nililolipambania hatimaye limedondoka mikononi mwangu. Nilikuwa na ice cream kwenye friji, nikaenda kuichukua nikampaka kwenye chocho. Nyie, mpaka mimi mtu wa huduma nilikuwa napata nguvu za kuongoza mbwembe kwa namna alivyokuwa anagugumia. Nimemwandaa mpaka akapata mabao mawili. Hapo amesema maneno yote na kunena kwa lugha mpaka basi. Nilivyoona mai wangu katosheka ndio nikaanza na mimi kujilia vyangu. Acheni, kama Mungu aliumba basi alimuumba Beatrice wangu siku yake special, maana ana uzuri wa nje na wa ndani. Yaani da, nilikuwa nina haki ya kuweuka juu ya penzi lake. Tumemaliza, mai wangu alinikumbatia kwa nguvu, akaniambia, Lucas, wewe ndio mume wangu na wewe ndio mwanaume wa maisha yangu.
Hata aje nani na aseme nini, nitaendelea kuwa mke wako duniani na mbinguni. Nakupenda sana mume wangu. Yaani Beatrice wangu alikuwa na aibu sana, sikuwahi kumsikia akifunguka kiasi kile. Ila alivyofunguka nilijihisi tuko dunia ya pekee yetu, yani hakuna kama sisi leo na hata milele. Beatrice wangu hakuwa mtu anayeweza kuchukua nafasi yake kwenye moyo wangu. Nilikuwa nampenda sana. Nikamwambia maneno hayo. Tukakumbatiana tukalala. Tulivyoamka hakuwa na nguo. Nikamwagizia mtu alete vijinguo vya mai wangu atoke tukapate dina. Baada ya muda tukatoka, yeye akatoa taarifa kwa dada yake kuwa hatorudi. Yani tumefika kwenye sehemu ambayo tulipanga kula, akawa ananiangalia kiromantic. Alikuwa ananivuruga vibaya mno. Tumemaliza kula akaniambia, nakupenda Lucas wangu, naomba usimwangalie mwanamke yoyote kwa jicho unaloniangalia mimi. Mimi ni nani nikatema maagizo ya mke wangu? Yani niliapa viapo vyote kwamba sitamsaliti. Tulimaliza kula tukaenda sinema, muda wote tumeshikana mikono. Tukarudi nyumbani kwangu, akawa rasmi anaishi kwangu. Tunapika na kupakua pamoja. Nikawa asubuhi nampeleka kazini, jioni naenda kumfuata. Sekretari wangu alikuwa ananitegatega maana alishaona tayari kadorola kiukweli, na mimi ni mwanaume tena lijari. Kuna siku alikuja ofisini kwangu na nguo ambayo inaonyesha shanga tu, hakuwa amevaa nguo nyingine yoyote. Ile aisee sikumwacha. Sikajilengesha mwenyewe, na mimi ni mwanaume, huwezi kunikalia uchi nikuache salama. Ila najua nilimkosea mke wangu, ila najijua siwezi kumwacha mwanamke aliyenikalia uchi, ila nimefanya naye kwa kuvuta hisia za Beatrice wangu. Nimemaliza nikamwacha hapo, akawa anajiegesha egesha, ila nilikuwa namkwepa, sikutaka kumsaliti mai wangu tena. Ikatokea kazi, nikatakiwa kwenda Bagamoyo, na ilikuwa ni lazima niende na Rachel, sekretari wangu. Nikamwaga Beatrice, alikubali, na nikamwomba hata kama sipo aendelee kuishi pale nyumbani. Alikubali, tukaagana. Siku ile sekretari niendea kwa mganga, maana aliomba nikae naye chumba kimoja, na kwa namna nilivyokuwa namchukia nisingeweza kukubali, ila cha ajabu nikakubali, tukawa tunaishi wote chumba kimoja kama mke na mume. Mke wangu Beatrice nilikuwa nawasiliana naye vizuri, na muda mwingine nawasiliana naye mbele ya Rachel, naye alikuwa ametulia tu. Siku moja nilikuwa naoga, nimeacha simu kitandani, narudi na kuta Rachel kama hana amani. Kuangalia simu na kuta SMS. Ilikuwa Beatrice. Ilikuwa inasema hivi, najua huwezi kuacha malaya wako, endelea na maisha yako. Nilivyompigia akawa hapatikani, nikachanganyikiwa mno. Rachel akaniambia, nitahakikisha unanioa mimi na sio huyo kinyago wako. Na kuahidi lazima nimuoe Beatrice na utakuwepo siku ya harusi yetu. Kwanza mimi sijawahi kumpenda mwanamke mweusi tena hata siku moja, na kingine cha mwisho, you are fired. Nikamwambia kisha nikaondoka zangu. Nilifika kwangu kwanza Beatrice alibeba kila kilicho chake. Nilichanganyikiwa. Nikaenda kwa dada yake nikasema, nikaongea naye. Akasema hajamuona. Kiukweli nilipagawa, yani sijawahi kumpenda mwanamke kama ninavyompenda Beatrice, alafu ananiacha. Nilitoa taarifa kila nilipoweza, ila sikumpata Beatrice. Nilishindwa hata kufanya kazi. Nilishindwa kula, yani nilikuwa kazi yangu sikushinda na picha ya Beatrice wangu tu. Nilikuwa naweza kufanya yote, lakini sikuwa na huo uwezo. Kwa kipindi hicho akili yangu ilikuwa ni kumwaza Beatrice tu. Kakangu Levis alikuja kuongea na mimi, ila sikuwa hata namuelewa. Mama alikuja kuongea na mimi sana, lakini hakuna aliyeweza kunifanya nisimwaze Beatrice. Ilipita miezi 8 nikaona niendelee na kazi nyingine, kama atakuja na aje tu, ila nilisha kata tamaa. Siku moja niko zangu kazini nikapigiwa simu na namba ngeni. Kupokea nasikia sauti ya Beatrice akanisalimia. Walai, mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kasi mno. Akaniambia kwa nini nilimsaliti. Haikuwa akili yangu mama, nahisi kuna nguvu za ziada, ila mimi siwezi kufanya chochote Beatrice. Niamini, ninaweza kufanya kila kitu nikiwa na wewe. Nikasema, akakata simu. Nikajaribu kupiga lakini hakupatikana tena. Ni kama alinitonesha kidonda, maana nilizidi kupagawa. Nilirudi nyumbani usiku sana, maana nilikuwa kila nikikaa nyumbani namwaza Beatrice wangu. Nilipofika taa ilikuwa imezimwa, ile naingia nakuta imewaka. Nyie nikamwona Beatrice wangu. Nilimkimbilia na kumkumbatia, yani sikuamini, na kuna muda nilikuwa nahisi kama ninaota. Nilimkumbatia muda mrefu mno mpaka nikajitoa mimi mwenyewe kwenye mwili wake. Akaniambia yameisha sana. Mume wangu, nisamehe kwa kutokukuamini. Nikamuuliza alikuwa wapi, akaniambia aliumia sana alipokuja kujua nina mwanamke mwingine. Akaona aniache niendelee na maisha yangu, ila amekuja kugundua kuwa hawezi kuishi bila mimi. Yaani ile furaha niliyokuwa nayo haikuwa inapimika.
Tuliongea sana, tukala tukalala. Yani sikutaka Beatrice usiku akae sehemu nyingine. Usiku kucha nilikuwa ni mimi na yeye, alikuwa kwenye mikono yangu. Tuliamka, mapenzi yetu yalikuwa ya moto mno. Yani unaweza ukadhani tumejuana siku hiyo. Yani kila mtu alikuwa na amna mwenzake. Nilikuwa nimeshamvalisha pete ya uchumba, nikaona nisije kuchelewa chelewa, mwisho nikakuta mwana sio wangu. Nikamwomba tufunge ndoa. Hakuwa na kipingamizi, nikaenda kwa wazazi wake, nikatoa posa na hatimaye tukaanza mchakato wa harusi. Mimi na Beatrice wangu tulikuwa tunaliendea jambo hili kwa furaha mno. Nikaanza kumtafuta Rachel aje kushuhudia ndoa yetu, maana licha ya kutuharibia kote, lakini mwisho wa siku naenda kumuoa mwanamke wa ndoto zangu, mwanamke niliyempigania na kupambana kwa ajili yake. Nilimpata rafiki mmoja wa Rachel na kumwambia asimwambie ukweli Rachel, atafute namna Rachel kuja kwenye harusi yangu kwa gharama zozote ili ajue alichopanga Mungu hakuna binadamu anaweza kupangua. Kweli sijui alimshawishi vipi. Tukiwa kanisani nilituma watu wamwangalie, wakamwona amekaa front seat. Nilivyomuona nilipata amani, maana amepigana sana mimi nisije kuwa na mke wangu kipenzi. Tukaingia kanisani, nikawa naangaza macho yangu kumuona alipo Rachel, nikamwona kakaa mbele kabisa. Nilitamani mambo yaende haraka haraka ili ashuhudie ndoa yetu. Kweli wakati wa kuvalishana pete alikuwa anaondoka. Nikachukua mic nikaanza kushukuru wote kwa kukamilisha ndoa yangu. Nikatoa na shukrani zangu za dhati kwa Rachel, maana bila yeye nisingeweza kuwa na ari ya kufunga ndoa kama niliokuwa nayo. Namshukuru sana na naomba kama hatojali aje ashike pete niliyomvalisha mke wangu. Hakuwa anataka, ila ni kama watu wengi tu walikuwa wanataka isiwe hivyo, lakini naomba sana Rachel aje. Hakutaka kabisa kufanya hivyo, lakini watu wakamlazimisha. Mwisho akaja akashika pete akaifungua, nikamvalisha mke wangu. Alivyomaliza akashika mke wangu ambaye anatakiwa kunivalisha mimi. Watu ni vigeregere na nderemo. Mbele ya macho yake nikamkisi malkia wangu officially. Tukawa Mr and Mrs. Nilikuwa nampenda mno Beatrice, yani hata akiumwa mimi ndo nilikuwa napagawa kuliko anavyopagawa yeye. Acheni tu. Sasa sikujua mama yangu alikuwa na ajenda gani na Rachel. Akaanza kumpiga vita mke wangu, mtu ambaye mwanzo alikuwa anampenda sana, maana hakuwa anamkubali Rachel. Anadai hataki damu nyeusi kwenye familia yake. Sijui ilikuwaje akaanza kuniambia kuanzia nimeoa nimekonda na kupungua. Anahisi mwanamke ananipa stress. Nilishangaa maana ndoa ili nitoa hadi kitambi. Yeye anasema nimepungua kivipi? Yaani ni kwa nini? Sikushangaa maana nilishaanza kuhisi chuki ya mama yangu kwa mke wangu. Kwanza nimeoa, so sikumfuatilia na nikajiapiza mimi kama ni kufa nitapambana mpaka mke wangu awe mahali salama kabisa. Beatrice wangu kipindi kile namtafuta, kumbe alikuwa amehamishwa kituo cha kazi, kapelekwa nje ya mji. Ndio maana hata mimi kumpata ilikuwa ni ngumu kidogo. Sasa akatakiwa akasome Canada mwaka mmoja. Hapo ndipo aliamsha kichaa changu. Kiukweli sikuwa tayari kumwona mke wangu kipenzi akiondoka pembeni yangu. Sikuwa tayari, na hilo lilikuwa tayari. Nilikuwa tayari kumlipa hata hizo fedha anazozitaka kwa ajili ya kuongezewa mshahara ili tu asiende, ila hakutaka. Nilikuwa tayari kuacha kila kitu nyuma niende na mke wangu, ila haikuwezekana. Hii siku ndo siku niliyosikia moyo wangu unaniuma kupita maelezo. Nilihisi kama msumari wa moto unapita katikati ya moyo wangu. Sikuwa tayari kukaa na mke wangu hata kwa sekunde moja, lakini hatukuwa na namna zaidi ya mke wangu kuondoka. Hatimaye siku ya safari ikafika na safari ikaanza, na mke wangu akaenda Canada kwa mwaka mmoja kusoma. Kumbe huku nyuma kuna wanga wanajipanga kutetemesha ndoa na mapenzi yetu. Mama yangu pamoja na Rachel sitakaa niwasamee kwa hili. Mke wangu kipenzi alifika Canada, na baada ya kufika siku ya kwanza sikumpata, ila mawasiliano yetu yakaanza kukaa sawa baada ya wiki, yani video call za kutosha, na kila alipopata nafasi alinitafuta mpaka nikawa sijihisi mpweke kwa mbali na yeye. Siku moja mamangu alikuja nyumbani kwangu akasema anataka kunipikia. Sikukataa, akaingia jikoni akapika nikala. Baada ya kula kile chakula nilipandwa na hisia za ajabu kiasi kwamba hata mama angekaa vibaya huenda ningemvunjia heshima. Mara muda huo mama akaondoka akaingia Rachel. Nilimvamia maana licha ya yote alikuwa kavaa ovyo, na kwa hali niliyokuwa nayo hata angevaa vizuri nisingeweza kumwacha. Na ajabu mawazo ya Beatrice wangu yakapotea, nikawa namwaza tu Rachel. Nikalala naye kuanzia hapo nikawa kama lindondocha. Akili zangu zimekuja kukaa angalau sawa kidogo Rachel aliponiambia ana ujauzito. Na hisi ule mshtuko ndio ulinifanya nikae sawa kiasi.
Sikutaka kuamini kama nilikuwa naishi na Rachel kama mke wangu, na simu yangu ilipigwa video call za kutosha pamoja na SMS za kutosha, lakini hazikujibiwa. Mwisho Beatrice alituma message moja akaniambia, nimeota ndoto mbaya sana mume wangu, najua watu wabaya wako kazini, naomba Mungu akulinde. Baada ya kusoma ile message nilipagawa, nikamtafuta mke wangu ila hakupatikana. Kichwa changu hakikuwa sawa kabisa. Nilikuwa nawaza itakuwaje mke wangu akija kujua kama nimempa mimba mtu mwingine. Alivyokuja hewani akanieleza wasiwasi aliokuwa nao. Nilivyokuwa simjibu na miezi miwili na nusu imepita hatukuwasiliana. Nilishtuka maana mimi nilihisi ni kama siku mbili. Akaniambia lakini kama niko salama ndio jambo nalolifurahia. Tuliendelea kuwasiliana ila mimi nilikuwa nina mashaka sana endapo atajua kuwa nimempa mimba mwanamke mwingine. Muda ulienda, hatimaye wakati wa Rachel kujifungua ukafika. Alijifungua mapacha wawili, wa kike na wa kiume. Cha kushangaza yule wa kiume kafanana na mimi, wa kike kafanana na Beatrice. Kila mtu alishangaa maana mtoto wa Rachel kwa nini afanane na Beatrice? Kingine cha ajabu, watoto hawakuwa wanamtaka mama yao wala bibi yao, wakawa wananitaka mimi na kaka yangu, mpaka ikabidi mimi ndo niwalee, maana mama yao alishindwa hata kuwanyonyesha, maana alikuwa akiwagusa tu ni vita, tena sio ndogo. Ikabidi niwalee kwa maziwa ya kopo. Muda ulienda, hatimaye muda wa mke wangu kurudi nchini ukafika. Niliona hata aibu kumfuata uwanja wa ndege, nikamtuma kaka yangu. Akaenda kaka na mkewe, na nikaomba afikie kwa dada yake kwenye ile nyumba niliyowanunulia. Alikuwa anashangaa na kutwa alikuwa ananiuliza kwa SMS kuwa kuna nini. Nilijaribu kumwambia hamna shida, ila kiukweli nilikuwa naishi na watoto wale wadogo. Angeanza kuhoji, angezidi kulalamika. Ilibidi aendelee kulalamika mpaka kakangu ikabidi amwambie ukweli wote. Wakati huo huo akazimia, wakamwaisha hospitali. Alipofikishwa hospitali nikapewa taarifa ilibidi niende na wale watoto, maana ni kama mama yao hakuwa na muda nao na ni watoto wa miezi. Nimefika hospitali, cha kushangaza wale watoto walivyomwona mke wangu wakaanza kulia. Nilipowasogeza karibu yake wakanyamaza. Ilikuwa ni kitu cha kushangaza kwamba inawezekana vipi watoto wadogo wamkatae mama yao mzazi wamtake mtu baki. Baada ya muda Beatrice aliamka, na wakati huo wale watoto walikuwa wamelala pembeni yake. Alivyoona wale watoto akatabasamu. Nilimsogelea na kuanza kumwomba msamaha, akaniambia, najua sio makosa yako, nimekusamehe mume wangu. Kisha akafariki. Nilikuwa siamini, nikadhani nazimia. Nilikimbia kuwaita daktari, wakaja wakatoa uthibitisho kwa mke wangu amefariki. Nilikuwa kama nimechanganyikiwa. Sikuwa namuelewa yoyote yule. Nilichokuwa nataka ni kumuona mke wangu yuko hai. Nililipa gharama za matibabu, nikamchukua mke wangu nikaenda naye nyumbani. Sikutaka mtu yoyote aongee habari za msiba. Niliona kama ananichulia, maana niliamini mke wangu hajafa na hawezi kufa kirahisi. Nilitengeneza jeneza la kioo nikaliweka chumbani kwangu. Nilikuwa naliangalia tu. Niliwanyamazisha familia ya Beatrice kwa kutumia nguvu ya pesa. So hakuna aliyeniletea mdomo kuhusu kumzika mke wangu. Nilitengeneza kabati maalum kwa ajili ya kuweka lile jeneza alilokuwepo mke wangu. Nilo kabati nilitumia remote. Nilishinda nimejifungia chumbani nalia, yani hata muda wa kukaa na watoto sikuwa nao. Nilichokuwa nakiwaza pekee ni mke wangu. Wale watoto ikabidi wachukuliwe na kaka yangu, maana hawakuwa wanamtaka mama yao wala bibi yao. Nilikonda maana sikuwa hata nataka kula. Nilichokuwa kinanishangaza ni mwili wa Beatrice. Haukuwa unanuka kabisa. Nilikaa nao takriban mwaka namuogesha, lakini hajawahi hata siku moja kunuka, na sijawahi kupiga dawa ya maiti. Mama yangu na Rachel mwanzo walikuwa pamoja na mimi na hawanisumbui kuhusu kuishi na mwili wa marehemu mke wangu, ila baadaye wakawa wananiomba mpaka wanalia nimzike mke wangu. Sikutaka kusikia habari za kumzika mke wangu, ila kwa namna walivyonilazimisha nikaanza kuhisi kuna kitu hakiko sawa. Nikaanza kuhisi hata hichi kifo kinaweza kikawa sio kifo, ila ni viini macho. Aisee, Mungu anisamee. Nikaenda kwa mganga mmoja huko Bagamoyo. Yule mganga alivyoniona akaniomba mkono wangu wa kulia. Akaniangalia akashtuka, kisha akaniuliza, ni mama yako au mke wako? Sikumuelewa, ila nikajaribu kumjibu mke wangu. Alishtuka akaniambia, pole sana kijana, naomba nikuelekeze sehemu utapata tiba ya matatizo yako. Mimi uwezo wangu ni mdogo, siwezi kufanya kazi yako. Akanieleza kwa mganga mwingine, alikuwa yuko Kilwa. Nikaenda pale, ndipo nilijua alichofanywa mke wangu, na yote ni mama yangu na Rachel. Nilitumia gharama kubwa kujua ukweli, ila yule mganga akaniambia yote. Kuna siri mbaya ambayo mama yako alikuwa anamwambia mtu. Kwa bahati mbaya yule binti, akimaanisha Rachel, Alimsikia na akawa anamtishia mama yako kuwa akitaka ile siri iwe nje salama lazima afanye anavyotaka. Ahakikishe wewe unamwacha mkeo unamuoa yule binti, kwa maana ya Rachel. Ni siri mbaya sana, siri ambayo ndio imemfanya mama yako na huyo binti wamtoe mkeo kikoa. So mkeo hajafa, amechukuliwa, na hivyo ambavyo haumziki ndo unaomaliza nguvu, ila mke wako hajafa. Niliishiwa nguvu alivyoniambia hivyo. Akachukua chungu akakiweka nje, akakiweka maji na madawa, akaniambia nisubiri. Tulisubiri kama masaa 5, mara tukasikia likishindo. Puu. Yule mganga akaanza kucheka. Alicheka mno, kisha akaniambia nitoe sadaka. Akaanza kucheka. Alicheka, alicheka. Akaniambia toa sadaka ya shukrani. Natakiwa kutoa mbuzi. Basi nikanunua, akamchinja, akamwaga damu kwenye kile chungu. Alafu akaniambia utamkuta mkeo nyumbani. Kuna lingine unataka kulifahamu? Nikamwambia ndio. Nikamuuliza kuhusu Rachel kuzaa mtoto anayefanana na mke wangu Beatrice. Akaniambia kuwa wale watoto sio wa Rachel. Eti amechukua kizazi cha mke wangu kichawi. So wale watoto ni wangu mimi na Beatrice na sio wa Rachel. Nilichoka ndio nikajua ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Akaniambia nirudi nyumbani mapema, ila hali ya mke wangu haitakuwa sawa. Natakiwa nipambane mno ili awe sawa na nimlinde mno. Kweli nimerudi nyumbani kwangu nikakuta mlinzi hayupo na geti limefungwa. Nikajaribu kugonga ila alikufunguliwa. Akili kanituma niruke. Nimeingia ndani nikawa nasikia purukushani. Nikachungulia nikamwona Rachel anapambana na kitu kiko kama kwenye kiroba, kana kwamba anataka kukiua. Muda sio muda nikamwona mama yangu ametoka jikoni na maji ya moto, kana kwamba anataka kumwagia kile kitu. Nikasema nipitie mlango wa nyuma, usikute wanataka kumuua mke wangu. Waliponiona wakashtuka mno, mamangu akaanza kulia na Rachel alikuwa kama kachanganyikiwa. Kufungua kile kisalfeti nikakuta mke wangu kakonda sana, yani urembo wake wote umepotea. Nilimtoa mke wangu, alikuwa anatetemeka kama anaogopa kitu. Nikamkumbatia akaanza kunikwarua, maana alikuwa na makucha marefu, yani walimfanya msukule. Ila uzuri hawakumkata ulimi, ila licha ya yote hakuweza kuongea, alikuwa anatoa maudenda tu. Nikampigia baadhi ya ndugu zake, tena wale wenye hekima, akiwemo kaka yangu akaja, maana sikutaka kulificha lile jambo. Kila mtu alivyokuja alishtuka kuona hali ya mke wangu, maana kila mtu aliamini Beatrice wangu ameshakufa. Sasa hapo nilitaka kujua mbivu na mbichi, yani imekuwaje mpaka mke wangu akafika hali ile aliyokuwa nayo. Rachel ni kama alikuwa kapagawa na mama yangu ni kama alikuwa anamzuia asiseme chochote, ila kuna kitu sijui kilikuwa kimemshika Rachel, maana alikuwa anapiga kelele. Akawa anasema, nasema kila kitu, nisamee, nisamee, hakuna aliyeelewa, hakuna. Kila mmoja alikuwa anamwangalia, alikuwa anaomba msamaha. Alikuwa anaomba msamaha kwa nani? Na kama kuwa anazungumza na sisi. Nisamee Lucas, ila mimi ni mbaya, ila mamako ni mbaya zaidi. Alikuwa anaongea kwa shida sana, kana kwamba kuna kitu kimemkaba. Mamako alikuwa anaua ndugu zake. Akaanza kusema, amemuua mtoto wa kaka yake ili aolewe na baba yenu. Hapo anazungumza mjomba wangu yuko hapo. Mamangu alikuwa kimya kama kamwagiwa na maji. Na kuna mtoto wa jirani mlipokuwa mnaishi nyie mwanzo, kamtoa kikoa. Na baada ya kumuona anafukia dawa za kishirikina kwenye nyumba, ile nyumba mlikuwa mnaishi. Kila mtu akawa katoa macho. Mimi wakati wote nilimkumbatia Beatrice wangu, maana kuna muda alikuwa anatulia, muda mwingine anasumbua na anatoa maudenda. Mama yangu akatoka, tukamzuia asiondoke mpaka akiri mabaya yake yote, ila hakutaka kuongea chochote. Akawa ametoka nje anapiga kelele kama mwenda wazimu. Akawa ashikiki, yani mara avue nguo, yani alikuwa kashaanza kuchanganyikiwa. Ikabidi watu wamshike ili tujue tunamsaidiaje. Kiukweli mimi nilikuwa nawaza namna kumrudisha Beatrice wangu kwenye hali ya kawaida. Si ndio nikapata wazo la kwenda kuangalia kwenye lile jeneza lililokuwa chumbani kwangu, maana kama mke wangu ndo huyu niko naye kwenye jeneza, yule atakuwa ni nani? Au yalikuwa ni mauzauza. Nikakuta ni magogo, yani magogo kama yameungua hivi, yamewekwa ungo mweupe na unga wa njano. Kitu nilichokuwa najiuliza, mke wangu amefikaje fikaje pale nyumbani? Wakati huo ndugu zangu wengine wanapambana na mama, mimi nikamfuata Rachel. Nikamuuliza, akaniambia tulikuwa tunaishi naye kwenye nyumba moja, ila sijui watu wakoje. Yaani roho mbaya sijui amezitolea wapi. Nikamchukua mke wangu, alikuwa kama zezeta. Nikampeleka chumbani ili nimsafishe, maana hakuwa anafaa.
Nikamwogesha, nikamnyoa pa kunyoa, nikamkata kucha, kisha nikajiambia nimeshampata malkia wangu. Hao wanga wapambane na hali zao, mimi nitapambana mpaka mke wangu arudi kwenye hali yake ya kawaida. Mamangu alichanganyikiwa kabisa. Ndugu akamchukua akampeleka kwa kaka yake mmoja, akawa anakaa huko, na Rachel ni kama alipata stroke. Mimi hilo pia halikuwa linanihusu. Kitu pekee nilichokuwa nakiwaza ni hali na afya njema ya malkia wangu. Hakuna alielewa kabisa Beatrice wangu tulikuwa tunampambania. Tulishindwa kabisa kutoa taarifa kwao kama mtoto wao yupo hai, maana niliamini watakuja kunichukulia mke wangu. Kila tulilolifanya lilikuwa ni kwa siri sana. Cha kwanza nilitaka kupambana na hali yake kwamba irudi katika hali ya kawaida, maana bado hakuwa anajielewa vizuri. Lakini kama mnavyojua dunia haina siri. Ndugu zake wakajua, na mbaya zaidi wakajua kwa namna zao. Hawakujua ukweli halisi ulivyo. Wakaja wakataka kumchukua kwa nguvu. Aisee, nilipita naye mlango wa nyuma nikamuondoa pale nyumbani kwangu, maana nilijua wakimchukua sitompata tena. Nilihangaika sana na matibabu yake, lakini hayakuzaa matunda mpaka nikaanza kuhisi nina mkosi. Siku moja kakaangu alinifuata akaniambia huyu kinachomharibu ndio kilichotakiwa kumtibu, na sote tukajua kama ni nguvu za giza. Akaniambia kuna dada mmoja anaishi Handeni Tanga, niende. Kiukweli sikuwa nimemkatia tamaa mke wangu, nikaenda mpaka nilipoelekezwa, nikamkuta binti ni kama ana miaka 17 au 18. Nikamueleza shida yangu, akachukua kakitu kama kibuyu akakiweka ukumbini kwake, kisha akasema tusubiri. Akatoa vyombo vyake akaanza kuosha, akamaliza, akapika, akatuomba tule. Tukala. Mara ghafla tukasikia likitu kama tetemeko, yani nyumba inatingishika mno. Yule binti hakuwa hata na wasiwasi. Ile hali ilidumu kwa dakika 10. Baada ya hapo tukasikia kama likitu limetulia. Yule binti akasogelea kale kibuyu chake akakipasua. Tukaona karatasi nyeupe imeandikwa Beatrice William kwa wino mwekundu. Tukaona na nywele pamoja na kipande cha nguo. Yule dada akasema hii nguo ni ya Beatrice. Nasi alitakiwa kufa, ila kwa bahati Mungu alikuwa upande wake, hakufa. Akaja akampaka vitu kwenye nyayo na vingine kwenye viganja na vingine usoni. Alipomaliza akampaka kitu hivi, kisha akaanza kumtemea Beatrice mate. Aisee, nilishtuka kama mtu ambaye alikuwa amelala usingizi mzito. Alafu akammwagia maji. Neno la kwanza alilolisema, nimekusamea mume wangu. Akawa kama hali yake imerudi kama kawaida. Akawa anashangaa imekuwaje tuko pale. Nikajaribu kumtuliza ili tumalizane na yule binti. Yule binti akasema, unapanga tuwape adhabu gani tena hawa waliomfanyia mke wako? Kiukweli nilimuonea imani sana mama yangu. Nikamwomba apone na arejee kwenye hali ya kawaida, maana sikuona umuhimu wa kumfanya awe chizi. Akasema sawa. Tulipotoka nje tukakutana na nyoka mkubwa anatapatapa. Akatuambia tuondoke na tusimuue, eti yule nyoka ndio nafsi ya mama yangu. Tukakubali tukarudi nyumbani. Nyie sikuamini kama mke wangu atarudi kwenye hali ya kawaida. Yaani kila wakati nilikuwa natamani awe pembeni yangu, maana niliogopa asije akapoteza maisha yangu tena. Ndugu zake wakaja wakataka kumchukua, ila yeye mwenyewe alitaka kubaki na mimi. Walimsihi sana ila hakumuelewa mtu yoyote. Alitaka kubaki na mimi mpaka nikajisikia faraja mno. Na vile nilivyokuwa na hamu naye, acheni tu. Baada ya ndugu zake kuondoka akaniambia, mume wangu, naomba uniambie nilikuwa kwenye hali gani mpaka tunafikia kule, sielewi. Alafu sijui inakuwaje. Nikamwambia ilisemekana umekufa. Nyie, alishtuka. Nikamwambia tuna watoto ambao pia wakati ule walikuwa na mwaka na miezi. Nikamuonyesha, akashtuka pia, maana yule wa kike alikuwa kafanana naye sana na wa kiume amefanana na mimi. Akanambia mbona sikumbuki kama nilishawahi kubeba ujauzito. Nikamwambia dunia ina mauza mauza, yani mtu kwa chuki zake binafsi anataka kumwangamiza kiumbe kisichokuwa na hatia. Nikasema hivyo. Hakuwa anaelewa ni kitu gani kimetokea. Akawa eti anataka aende kazini, nikamzuia, nikamwambia watu wanajua umekufa, kwa tutengeneze mazingira kwanza ya namna ya wewe kutambulika kama upo hai, ila cha kwanza tuende tukatoe sadaka ya shukrani kwa uzima wako, alafu let's go out for a honeymoon. Nikasema kweli. Tulienda kanisani tukamshukuru Mungu kwa uzima wetu. Baada ya hapo tukatafuta hoteli kwa ajili ya kujipongeza kidogo. Tulienda hoteli moja iko Dar es Salaam. Niliomba chumba kiandaliwe, maana nilipania hiyo siku iwe siku special kuliko siku zote kuwahi kutokea maishani mwangu. Basi tumefika chumbani, nikafungulia slow music, nikamshika mke wangu, nikamsogeza mke wangu karibu, nikamshika kiuno, nikawa namwangalia machoni, naye ananitazama. Nyie, Huyu mwanamke sijui ameniwekea nini, maana nilikuwa naona anachanganyikiwa tu. Yaani kila nilichokuwa nakifanya ananivuruga tu. Yaani hata huko kucheza naye nilikuwa najikaza tu niende slow slow. Ila kwa hizi akili zangu zilipofika nilikuwa sina hali kabisa. Akaanza kunifungua vishikizo vya shati langu taratibu, akapitisha mkono wake mlaini kwenye kifua changu. Nikaanza kunguruma kama simba. Sikumlazia damu, tukajikuta tumezama kule. Tumemaliza tukaenda kuoga. Mi bado hali yangu ilikuwa taabani. Tukarudia tena kule, yani tukapata kuchangamsha damu chako bafuni. Tumemaliza tukawa tumekaa tunapiga story. Saa ngapi nisipigiwe simu na mtu ambaye ilikuwa ni namba ngeni? Sikuwa na mashaka hata kidogo, nikaweka loudspeaker. Nikasikia sauti ya mwanamama, yeye ni warika hivi. Alikuwa anasema, "Kwa hiyo ndio umempa binti yangu mimba alafu unamtelekeza? Kijana, unategemea mwanangu aolewe na nani? Na wewe mwenyewe umeshaoa." Nikakata simu, maana sikujua ni nani kapiga simu na kapiga kwa malengo gani. Mara ikaingia message inasema, "Mimi Maria yule mwanamke ulilala naye kama mwaka uliopita. Samahani kwa kutokukuambia, ila uliniacha na ujauzito. Sasa nimejifungua mtoto." Nilihisi kupagawa na honeymoon nilianza kuiona chungu. Nilikuwa natetemeka, sikujua mke wangu akijua atachukua maamuzi gani, na nilikuwa najiona nina makosa na nina mkosi. Yaani kila siku majanga yananiandama mimi tu. Sikutaka mtu aharibu honeymoon yetu kwa gharama zozote zile. Nilijitahidi kujiweka sawa ili walau mke wangu afurahie. Nilizima simu na mke wangu akuwa wakati huo wa simu. Sikutaka kuwa na kero yoyote. Tukiwa tumekaa tunapata raha zetu. Honeymoon ikaisha salama. Honeymoon ya second chance ya maisha ya mke wangu. Tumemaliza tunarudi nyumbani. Hapo ni maabani. Kufika nyumbani nikamkuta mama, sikuwa namjua, pamoja na binti. Nakumbuka huyu binti nilishawahi kutembea naye, ila ni mara moja tu, yani mara moja. Kwa nini abebe mimba yangu? Nilihisi kupagawa, maana sikutaka mtu yote ampe mke wangu taarifa mbaya kuhusu mimi, ila sikujua hiyo issue, ni sikujua naimaliza vipi. Tukaingia ndani, yule mama akasema anataka malezi ya mwanae, nifanye ninachojua mimi. Kiukweli nilihisi kuchanganyikiwa, na mke wangu ni kama alikuwa anaelewa mchezo mzima. Akasema tu, kwa nataka tumlee sisi au ahudumiwe? Kila mtu alishangaa, maana ni kama walitaka kuniharibia, na walishangaa lile jibu la mke wangu. Mke wangu aliniangalia, yani nilijisikia amani. Ile ule mama akamwacha mwanae na mjukuu wake pale nyumbani. Yeye akaamka akaondoka zake. Mke wangu alimfuata yule binti akamwambia, upo tayari kuishi hapa au nikutafutie sehemu nikuhudumie? Yule binti akasema yeye anataka tumhakikishie tu uhakika wa mwanae na yeye, maana yeye hana pa kwenda. Mke wangu akamwambia, utalala hapa, ila kukipambazuka nitakutafutia sehemu ya kwenda. Alipomaliza akaingia chumbani, alilia, yani alilia sana mpaka mimi binafsi nikawa najisikia vibaya. Akawa hataki kubembelezwa. Alilia, mwisho akanyamaza, akaniambia, ni wakati wangu wa kupambania ndoa yangu. Nitafunga kibwebwe mpaka tuhakikishe hii ndoa imekaa kwenye mstari. Aliendelea kusema, nilitamani nimkiss kila mahali, yani sikutegemea kama atasema vile. Alafu kingine sikuwa na imani sana na afya yake. Sasa tulipika tukala usiku. Kabla ya kulala mke wangu akaanza kuiombea nyumba nzima. Amemaliza akaja kulala. Kwenye kama saa 9 akakurupuka akaniambia, subiri nakuja. Akatoka. Alivyotoka akaja kuniita, nikatoka. Nilivyotoka nikamkuta yule binti anamwagia mwagia vitu, maji, vyombo vyote vya ndani kwangu. Ni kama kuwa na habari kama tumemuona. Nikaenda kumshika, alishtuka. Yani nilimtimua muda huo huo akawange nyumbani kwao. Yule mtoto nilimwacha, ile kesho yake nikapima DNA, ila nikaona huenda sio wangu hata huyo mtoto mwenyewe. Kweli kulipambazuka na sikutaka kulaza damu. Tukaenda hospitali kupima, akakuta kweli ni mwanangu. Kweli niliapia sitamwacha, ila mama yake aendelee na maisha yake. Maana kama ni huduma, mke wangu alisema atalia watoto wote pamoja na wale wa Rachel. Nilimwona ni zaidi ya jasiri na binafsi sikutegemea kama atakuwa na maamuzi hayo. Kiukweli nilikuwa sipendi kutoka nyumbani, maana nilihisi mke wangu hayuko sawa, ila matendo yake yalinithibitishia kuwa yuko sawa na alibadilika sana. Mwanzo ni kama mimi nilikuwa nampambania sana ili anipende, na alikuwa anaonekana kama hayupo kwangu kivile, ila kipindi hichi alikuwa mke wangu na sio mwanamke ninayempenda tena kama ilivyo kawaida. Alijua kutekeleza majukumu yake kama mke, yani nahisi kama nilikuwa nampenda 100% basi zilifika 1000. Aliwalea watoto wale vizuri mpaka unaweza kudhani kama ni watoto wake wa kuwazaa, maana hakuonyesha tofauti yoyote ile.
Maisha yalikuwa matamu mno kati yangu na mke wangu. Nilikuwa natamani anizalie, ila tulihangaika kweli, lakini hatukupata mtoto. Tukaambiwa vizazi vimegeuka, so mpaka vigeuzwe. Nilipambana sana maana nilikuwa na hamu sana ya kupata mtoto aliyetoka kwenye tumbo la Beatrice wangu, ila haikuwezekana maana kila njia tuliyotumia ilikuwa haizai matunda. Tukasikia kuna daktari yupo Uganda anaweza kusaidia. Swala la uzazi hilo ndio lilikuwa tatizo letu. Tuliambiwa kwamba anaweza akafanya mambo yakawa sawa na mke wangu akapata mtoto ambaye ametoka katika tumbo lake. Tukaenda Uganda kwa ajili ya kutibiwa ili tupate matibabu. Yalikuwa ni gharama sana. Tukapewa matumaini kwamba ni uhakika mke wangu atapata ujauzito. Kweli mwezi wa kwanza ulipita, kisha wa pili ukapita, mna dalili. Siku hiyo narudi nyumbani namkuta mke wangu analia. Nilishangaa. Hapo yuko na wale watoto wote watatu, wale mapacha na yule mmoja aliyeletwa kawalaza chini, afu yeye analia. Nilishangaa, ikabidi nimuulize unalia nini? Akajibu kwa ukali mpaka nikashangaa, maana mke wangu ni mwanamke mtulivu na mwelewa sana. Hakuwahi kunipandishia sauti kuanzia nimemjua. So nilishangaa imekuwaje mpaka akawa anafoka. Alikuwa ni mtu wa kisirani mno mpaka nikashangaa limemkuta jambo gani mpaka akawa alivyo. Nyumba ikaanza kukosa amani. Cha ajabu alikuwa anawajali sana wale watoto, lakini mimi na yeye ni vita. Yaani hadi nilikuwa naogopa kurudi nyumbani. Nilikuwa napambana kujua sababu ya matatizo ya mke wangu. Siku moja nikamfuata kaka yangu maana nilishachoka kelele. Bro alinicheka sana, akanambia mkeo ni mjamzito, nendeni mkapime. Ilibidi nimuulize amejuaje, akanambia wewe tafuta namna ya kufanya mpaka mkeo akubali ili muende mkapime. Basi nikatoka mpaka kwangu. Nilikuwa nimempelekea chips nyama, nikashangaa hataki na ni chakula chake pendwa. Nikawapa watoto, watoto wakamaliza kula, nashangaa mke wangu analia. Nyie, nilishangaa sana. Nikamwomba mke wangu anisindikize dispensary. Alinijibu vibaya mpaka nikajisikia vibaya. Nikamfuata nikamuuliza mke wangu una shida gani na mimi? Twende ukanionyesha wanawake wanaokupa kiburi mpaka unalalamika mimi na yani kila siku unaniambia sina kauli nzuri, mara upendo, mara sijui nini, mimi nimechoka. Nikamwambia sawa, nitamuonyesha kila anayetaka kumuona, naomba nisindikize. Alikataa. Nikambembeleza sana, mwisho akakubali. Tukaenda dispensary moja, nikanunua kipimo, nikamwomba akapime. Yani ilikuwa ni mziki, maana alikuwa hataki. Ikabidi tumuombe, tumwambie tunampima UTI, maana ilibidi nimdanganye kuwa mimi nina UTI, nimekuja kupima naye ili tuanze kutumia dozi wote. Unapima UTI au gono? Mwanaume umezidi umalaya wewe, na magonjwa yatakuua. Nilikubali, nikaomba apime, akakubali. Majibu yakatoka. Mke wangu akakuta ni mjamzito wa miezi 2. Binafsi nilifurahi sana, naye alifurahi. Na hapo angalau nikajua sababu ya kisirani chake. Nikajiapiza kwenda na hali, kwa maana kama nimeweza kupambana uhai wake yeye mke wangu, kwa sidhani kama nitashindwa kuvumilia kero za ujauzito. Nikaanza kufanya kila alilolitaka. Akisema hataki kuniona na kaa sehemu asinione, na akinihitaji nilikuwa available muda wote. Mimba ilipofika miezi 6, mke wangu akaanza kuzimia ovyo na kublidi. Acheni tu jamani. Ikabidi awe anashinda hospitali. Kuanzia na miezi 6 alikuwa ni anaumwa mno. Ikafika miezi 9 kamili, ikabidi wamfosi uchungu. Nilijua nitamkosa mke wangu kwa mara nyingine, maana alijifungua mtoto alafu akapoteza fahamu. Nilipopewa taarifa nilipagawa sana. Alikuwa amejifungua mtoto wa kiume. Nikaomba na afungwe tu kizazi, maana watoto tulionao wanatutosha kabisa. Kweli alifungwa kizazi, tukarudi nyumbani na tukaanza kumhudumia mke wangu vizuri. Akaja akakaa sawa. Jamani, namna alivyowalea watoto wale huwezi kudhani kama tumbo lake limebeba mtoto mmoja tu, maana alikuwa ni zaidi ya mama kwa watoto wangu wote. Rachel alifariki na mama yangu akawa chizi kabisa. Hii ni historia kweli kabisa, na huenda tukajifunza kitu kuwa penye mapenzi pana kila kitu, na siku zote mwanaume yoyote yule ana uwezo wa kubadilika na kutulia kwa mwanamke anayempenda na kumtaka.